Za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Yes, kwa sababu tumeendelea pia kwa sehemu ya kutoa taarifa ya kutosha zaidi. Karibu basi leo tuweze kumwangalia Cotton, mwamba moja gaidi sana kwenye eneo la kuweza kutengeneza nafasi nzuri zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Young Africans na nyinginezo nyingi. Yes, Kelvin Patrick Yondan. Najua wengi watakuwa wanamfahamu vizuri kabisa. Of course, huyu ni moja kati ya mabeki bora kabisa Afrika Mashariki kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Anaunda ukuta imara wa wanajangwani Young Africans, anakaba kwa nguvu mipira ya juu na chini na undava wa hali ya juu sana. Mshikaji anafahamika kwa tackling fulani hivi za kizazi na ni kali na kuanzisha mashambulizi tokea nyuma. Sasa bana, makala haya leo yanamwangazia mchezaji mpira fulani bado ni mbegu kubwa sana hii. Je, unajua nini kuhusiana na Kelvin Yondan kama wasifu wake, habari za maisha na kazi yake? Labda unaona habari mbalimbali ambazo zinaendelea kumhusisha yeye kama Kelvin Yondan Mwamba Vidic. Unafikiri kwa nini walimpatia jina la Vidic na ilikuwaje? Basi karibu uweze kuungana na mimi hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha mwanzo mwisho kuhusiana na sehemu ya taarifa ya historia ya Kelvin Yondan na kila kitu kuhusiana na maisha ya mwamba huyu kutokea Ziwa Victoria Mwanza. Inawezekana kabisa hujui amezaliwa lini, lakini naomba nikujuze ukweli ni kwamba beki Kelvin Yondan amezaliwa mwaka 1984. Ukipiga hesabu za haraka haraka unaposoma na kusikiliza sehemu ya makala haya, kwa hiyo mtazamaji, mwaka hapo wa 2019 jamaa ana umri wa miaka 35 apparent kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa. Inawezekana kabisa hujui jamaa, lakini ni umri mkubwa kwa wachezaji wa soka na hasa eneo la beki wa kati, lakini jamaa ni kama ndio kwanza ameanza kucheza juzi. Aina yake ya uchezaji uwanjani imemfanya hata kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DR Congo na Young Africans Papa Mwinyi Zahera, wakati wamekuja kucheza Congo na Tanzania, kama unakumbuka mwaka juzi, aliuliza Mwinyi Zahera, alishindwa kujizuia na kumuulizia Kelvin Yondan. Unajua ilikuwaje? Ilikuwa hivi, kocha huyo akiwa amekaa katika benchi la timu yake akiwaangalia wachezaji wa Taifa Stars wakirudi vyumbani, macho yake yalitua moja kwa moja kwa beki huyo mkongwe na kuomba msaada akitaka kujua anacheza klabu gani nje ya Tanzania. Inashangaza kidogo, ila inasikitisha sana wakati sisi tunamwangalia Kelvin Yondan kama mchezaji wa kawaida. Wageni ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania walikuja na kugundua kitu cha ziada alichonacho beki huyu mkongwe mwenye sura ya undava mkubwa sana, hasa linapokuja la yeye kuweza kutekeleza majukumu yake uwanjani. Lakini jibu alilopewa juu ya Kelvin Yondan Mwinyi Zahera lilimshangaza pale alipoambiwa hachezi nje ya nchi na wala hajawahi kufanya majaribio yoyote nje ya Tanzania zaidi ya kuichezea Yanga akitokea Simba. Mwisho anatoa ushauri akitaka aende kucheza kokote iwe ndani ya Afrika au Ulaya. Kabla ya kuulizwa swali hilo, ana umri gani? Swali zito ambalo liliulizwa katika eneo hilo, ilikuwa lazima aweze kufanya hivyo. Kocha huyu hapa mkongwe bana alikuwa na hoja za msingi kutaka tathmini yake hiyo iliyotokana na uwezo mkubwa ambao Kelvin Yondan aliuonyesha katika mchezo huo, lakini kwetu sio tu katika mchezo huo. Beki huyo kwa sasa ni kama mvinyo ambao kadri unavyosogea kumalizika ndivyo unavyozidi kuwa mtamu. Huwezi kuwataja mabeki bora wawili au watatu ukalikosa jina la Yondani hapa Tanzania. Amekuwa katika msimu bora sana na hata uliopita, lakini ubora wake unaotokana na mambo mengi ambayo tumejaribu kuyachambua kwa kiwango chake. Kiwango bora cha mtu kama Kelvin Yondan. Ubora wa Yondani sasa unatokana na nidhamu yake akiwa kazini. Ukienda katika mazoezi ya klabu yake na hata timu za taifa, ukimkosa Yondani basi ni kwa sababu maalum, sio hivyo tu. Lakini pia beki huyu ni mtu anayejituma na kuwashawishi makocha, kitu ambacho kimekuwa kikimuweka katika ramani ya ubora zaidi. Jambo jingine ambalo tumelitathmini na kuweza kugundua kwa mtu kama Kelvin Yondan ni nidhamu ya juu. Ukiacha ubora wa ndani ya uwanja, Yondani sio mtu wa matukio anapokuwa nje ya uwanja, akiwa kama binadamu anayefanya starehe zake, lakini sio katika kiwango cha kushusha heshima yake na kuharibu kipaji chake. Mshikaji amekuwa akitumia muda mwingi akiwa na familia yake, hasa baada ya kufunga ndoa na mama watoto wake wa watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, katikati ya mwaka wa 2017. Jambo jingine kutoka kwa Kelvin Yondan, jamaa anaitambua sana kazi. Huyu jamaa ni kazi kwanza. Mtafuteni Yondani akiwa anatoka uwanjani akielekea kwake.
Kama angekuwa na uwezo angekimbia. Hataki kuwa mwongeaji sana, kwani ameacha kazi yake iongee. Amekuwa na kauli chache hata katika vyombo vya habari, na ikitokea ameongea ujue ameamua kutoa dukuduku lake kweli. Miaka 12, mataji 12. Yondani ndiye mchezaji aliyenyakua mataji mengi katika wachezaji wanaocheza ligi kuu akiwa na jumla ya mataji 12 sawa na beki na nahodha wake wa kwanza Nadir Haroub Ali Cannavaro, na mataji yasiyopungua 8 akiyanyakua akiwa Young Africans, huku mengine akiyatwaa alipokuwa akiitumikia klabu ya Simba. Ubora huo wa Yondani ambaye anamaliza mwaka wa 6 akiwa na klabu ya Young Africans umemfanya kudumisha nafasi yake katika kikosi cha kwanza na hajawahi kupoteza namba au kuwekwa benchi kwenye mechi 5. Amekuwa kikosi cha kwanza huku akibadilishiwa watu wakicheza nao tu. Simba inajuta sana kumpoteza Kelvin Yondan. Yondani aliondoka Simba mwishoni mwa mwaka 2012 na kutua Young Africans, sababu kubwa ikitajwa kutofautiana na mmoja wa vigogo wazito wa klabu hiyo. Wakati anatoka alionekana kama sio beki ambaye pengo lake lingeweza kuonekana kirahisi, lakini ubora ambao amekuwa nao Yondani kabla ya klabu yake ya zamani imeanza kunusanusa kitu kutoka kwake. Taarifa zinasema Simba ilikuwa ikimnyatia ikitaka kumshawishi kusahau yaliyopita na arudi kuwatumikia wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu uliopita. Kwa nini Simba imekuwa ikimnyatia? Hakuna kingine, ushawishi huo unatokana na ubora ambao Yondani amekuwa nao, maarufu kwa jina la Vidic, wengine wakimuita Cotton, amekuwa akionyesha uwanjani. Yanga ilijipanga na ikajipanga pia. Kazi ambayo klabu yake Young Africans itakuwa nayo sasa ni katika kuhakikisha inamtuliza beki huyo ambaye mwishoni mwa msimu of course mwishoni mwa msimu uliomalizika alimaliza mkataba wake. Kwa ubora alionao, ililazimika Yanga kutuliza akili na kuandaa fungu la maana, ingawa tayari alifikia hatua kukubali kubakia katika kikosi hicho. Shida kubwa ilikuwa ni dau gani ambalo lingeweza kumuendeleza Kelvin Yondan kwa ajili ya kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Sasa bwana, kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram kwa Superman Kelvin Yondan Vidic ama Cotton, wengine wanamuita hivyo, alitumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuweza kwenda kushare na wafuasi wake ambao wanamfuata katika mtandao huo wa kijamii wa Instagram, ambaye anatumia kwa jina la Kelvin Yondan 5, kutoa nafasi ya kuulizwa chochote au maswali yoyote na wafuatiliaji wake katika mtandao wa kijamii. Naomba nikupitisha katika sehemu ya kila ambacho Yondani aliweza kukijibu kutokana na sehemu ya maswali ambayo aliulizwa kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram na wafuasi ambao wamemfuata kupitia mtandao huo. Mtandao wa kijamii wenye wafuasi zaidi ya 89,000 na 1,000, yes, 89,000 kwa kila ambacho kimefanyika hapo kwenye Instagram account ya Kelvin Yondan, Kelvin Patrick Yondan ama Vidic, wengine wanamuita Cotton, na kila kitu kingine ambacho kinaendelea kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Sasa sehemu kubwa ya comments ambazo zimekuwa ziko posted katika eneo hilo kupitia kwenye chapisho ambalo ameliposti kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Kelvin Yondan ameposti pics akiwa na Amri Kiemba na kuandika comment yako nitakujibu hapo hapo. Kama una swali lolote twende sawa, Thug Life. Na hapo kuna comment zaidi ya 1180 na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kupitia sehemu ya comment ambazo zimeweza kuwekwa hapo kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, kuja kwako wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Sehemu ya wafuasi wengi zaidi wameonekana kufurahishwa na ubora wa kila ambacho anakifanya Cotton Kelvin Yondan, mshikaji wa kuitwa Chuo Master anasema brother Yondan, hongera sana kwa assist yako ya pena dhidi ya Mbao. Da, tulikuwa roho juu sana of course kwenye mchezo wa Young Africans pamoja na Mbao FC, lakini wengi wanaonekana kuweza kufurahishwa na ubora wa maisha ya mpira wa miguu ambayo Kelvin Yondan amecheza. Kaka, napenda nikuone uwanjani tena, vipi maendeleo yako? Kwa nini wewe na official Beno Kakolanya mlikuwa mnaweka mgomo kipindi ambacho mko Young Africans? Sawa, hizo ni baadhi ya comment bro. Wengine walikuwa wanaonekana kuzungumza kuhusiana na masuala ya madai yale ambayo yalikuwepo kipindi kile. Kevin, kama unakumbuka, alikuwa amegoma kuhusiana na mchakato wa masuala ya fedha, madai kwenye kikosi cha Young Africans. Jamaa akawa anazingua kwa kushinikiza kuweza kulipwa stahiki zake, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, na nafikiri alikuwa sehemu pia ya yeye Juma Abdul Mnyamani pamoja na Andrew Vincent Chikupe ambaye mpaka sasa hivi bado mustakabali wake wa masuala ya malipo bado haujaweza kufikiwa katika eneo lile, kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Musa Nkoningo. Yes, washikaji wengi wanauliza kama umwinyi ambao amekuwa nao Kelvin hasa linapokuja swala la uwanjani kumesababisha kama baadhi ya watu kuweza kufikiri kwamba huenda jamaa akawa anatumia mambo mengine zaidi ya kitofauti hasa anapokuwa uwanjani, kitendo ambacho watu wanakitem kwamba huenda kama akawa anatumia madawa ya kulevya akiwa uwanjani. Watu wengi sana comments zao nimeziona hapa wakiuliza kuhusiana na kumuuliza Kelvin Yondan kama anatumia bangi kabla ya kuingia uwanjani au baada ya kuingia uwanjani, swali ambalo Kelvin Yondan ameshindwa kulijibu kwa maana amekopa kulijibu. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwa haraka haraka kwamba kuna nini ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake yeye Kelvin Yondan pamoja na aina ya swali ambalo wadau wameweza kumuuliza kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa yeye ambaye unaendelea kuifuatilia Musa Nkoningo Rabo nao kupitia hapa kwenye YouTube channel is tunafahamu pia ni moja kati ya taarifa nyingine zenye viwango kabisa kutokea nyumbani Tanzania. Sasa katika sehemu ya maswali makubwa zaidi ambayo Kelvin Yondan ameweza kuulizwa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, wengi wakimtaja kuwa yeye ni dhahabu, kiongozi wa ulinzi wa Stars na Young Africans pia. Sasa Cotton, na kukubali sana, hebu niambie ni forward gani alishawahi kukusumbua sana tangu uanze harakati zako za mpira wa miguu kibongobongo? Yes, Kalinjuna Samuel aliuliza hivyo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Yes, nikaona pia kuna mshikaji ambaye alikuja kumjibia akasema huyo bila shaka atakuwa ni Emmanuel Leonard Okwi kutokea ndani ya klabu ya Simba. Haya. Wengine naona mashabiki wengi walikuwa wanajaribu kushare comment zao kwenye Instagram account ya Kelvin Yondan wakiomba kuweza kupewa mchakato wa jezi ambayo Kelvin aliweza kuitumia katika msimu wa 2018-19 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Good man, Mungu akulinde katika kutetea jahazi la mpira wako wa miguu. Kaptena anasema maisha mazuri sana. Okay, anasema huyu Kotena, hongera sana kwa kudumu katika soka na bado unaonekana mbichi, ndo kwanza gari limeshawashwa. Haya, wengi wanakumbuka pia tukio la Kelvin Yondan pamoja na Erasto Edward Nyoni mara baada ya mashindano ya michuano ya AFCON kule nchini Misri kumalizika, walitangaza hadharani kuwa huenda wakastaafu kuichezea timu ya taifa ya Tanzania, lakini ilipofika swala la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akawaomba kwamba oya, haitakiwi kujiuzulu bana, kwa sababu ya aina ya watu ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Though washikaji wakatengua kujiuzulu kwao, na baada ya hapo akarejea pia kuweza kutumikia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Elbariki Kikine anasema hivi, unapokuwa kitani unapendelea burudani gani bro? Music, PlayStation, clubs, movie? Naomba kutambua kaka, na kama ni movie ni movie gani? Though Kelvin Yondan pia kuweza kupata nafasi ya kuweza kujibu sehemu ya comment hiyo ambayo iliulizwa. Nakubali bro, ila mwambie Ngasa aongeze moto. Aya, muda ulikuwa unasonga kila time nawasha data japo nione kama Kelvin amesha assign wapi ka iliniuma sana. Ndani ya saa 5:30 hivi nafungua simu namuona Kotona na mwaga wino da, nilifurahi kupita maelezo. Sikupenda uondoke Yanga kabisa kwa vile nafahamu wewe ni mtu wa kazi na nakubali sana kaka. Siku moja ukija Tanga naomba tuonane japo tupeane mikono tu kaka, nakutakia kazi njema zaidi ya KMC. Haya bwana, Samanga Ngos ni mshikaji ambaye ametoa mahaba yake wazi kabisa kwenda kwa Kelvin Patrick Yondani Cotton Joyce. Nakubali kinoma mzee, kuna kipindi nilikuja Dar es Salaam nilitaka usaini jezi yangu ya Young Africans, sikufanikiwa kukupata mzee. Yes, sehemu ya comment pia ambazo zimeendelea kuwepo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, naendelea kuzichambua kadri niwezavyo kwa ajili ya kuweza kuwasilisha na ufahamu maisha halisi kabisa ya mwamba huyu Cotton Joyce Kelvin Patrick Yondan. Na kama haitoshi pia bado comment ni nyingi sana. Yes, huyu jamaa anasema nakuelewa sana mzee, sema mimi shabiki yako sana, lakini naomba usiwe na hasira sana katika mchezo pale mchezaji akikufanyia tofauti, mwisho wa siku unaumia wewe. Napenda kazi yako na mchango katika timu yangu ya Young Africans, hata katika timu ya taifa. Mungu azidi kukupa nguvu zaidi ya kuweza kusogea na kupiga hatua katika mchezo wa mpira wa miguu. Kaka, nakubali sana na ndio maana ushaga nifanya kuwa mchezaji wa na beki wa kati. Naipenda sana kazi yako ya mpira wa miguu na jezi yako. Natamani ukija Mwanza au Shinyanga kucheza nikutafute na hasa unipatie bips yako ya kupashia. Yes, jamaa ameandika pia hisia zake kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram.
wa Kelvin Patrick Yondan Cotton Juice Vidic, ana majina mengi sana. Huyu anasema never seen beki kama wewe Tanzania, yani wewe ndo Ramos wa pili kibongo. Ombi langu mfundishe Shaibu Ninja pia ukachelo awe kama wewe. Hasa ndugu yangu Shaibu semeshenda Marekani bwana. Kwa nini baada ya mechi mnaonekana kama kuweza kuzinguana and stuff? Mzee baba, nimesikia tetesi yetu nataka kustaafu timu ya taifa, ni kweli? Hii taarifa ilishawahi kutolewa maelezo yake na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika eneo hilo. Yes, sema maswali mengi sana yamekuwa yanaulizwa hapo kwa Kevin kwamba jamaa anatumia bangi au nini. Si unajua tena watu walikuwa wanauliza sana maswali mengi sana kuhusiana na eneo hilo, na Kevin yeye mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana na katika eneo hilo. E bana, chonde chonde usiamie katika timu ya Simba bana, maisha yako hivyo. Yes, hiyo ni sehemu ya comment ambayo Kelvin Yondan ameendelea kuulizwa na yeye kuendelea kujibu pia na washikaji ambao wamekuwa wamemfuatilia kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Kuna mshikaji anaitwa Mgaza 09, yeye anasema da, mshikaji yuko vizuri sana, japo mimi ni mshabiki wa klabu ya Simba, lakini kazi yako naikubali. Wewe ni mmoja kati ya mfuasi mkubwa sana, na mimi nakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram. Nasema huyu natamani nifike ulipofika wewe kwenye soka, ikiwezekana nivuke ulipoishia, na kukubali sana Cotton Kelvin Yondan. Kuna mshikaji alikuwa anauliza hii Cotton ama Juice ni jina ambalo yeye amepewa. Anasema ni jina tu ambalo washikaji wamempatia, ni sawa na mchakato wa yeye kuweza kuchora tattoo, ni kwamba ile ni hobby tu ambayo yeye mwenyewe Kelvin Yondan alikuwa anakuwa nayo kwenye maisha ya kawaida, though haina maana yoyote ile ya kuweza kuzungumza katika eneo ile, zaidi ya kwamba ni hobby tu ya kuweza kuchora hizo tattoo and stuff, na maisha mengine yanakuwa yanaendelea pia kwa namna moja ama nyingine kupitia katika maisha ya mpira wa miguu ya the Superior Man Power Kelvin Yondan Vidic, moja kati ya wana ambao wanaonekana kuwa na historia ya kipekee zaidi katika football ya Tanzania. Kuja kwako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwa Musa Nkoningo. As tunafahamu pia Kelvin Yondan ni moja kati ya wana ambao wanaendelea kuiwakilisha vizuri kabisa Tanzania mpaka sasa hivi bado yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ni kipi kilichopelekea mpaka mkacheka kiasi hicho? Anauliza kuhusiana na pics ambayo inaonekana wapo na Amri Kiemba, fundi pia aliyestaafu na utamu wake, watu wanasema hivyo. Haya bana, huyu anauliza bro, kwa nini unakuwa na hasira sana uwanjani? Mshikaji anasema ile ni mudi tu, ni kazi ambayo inakuwepo. Mambo vipi kapteni wetu? Inaonekana hivyo. Though najua nimechelewa sana katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana, comment ni nyingi sana na nimejitahidi pia kuweza kuzichambua chambua hapa kwa ajili ya kuweza kuwasilisha zile comment ambazo zimekuwa zina powerful, ukiachana na comment za ambazo zinaonekana kuweza kusimama kwenye eneo la pongezi zaidi, lakini sehemu kubwa ya comment ambazo zinamhusisha Kelvin Yondan ni namna ambavyo wadau wameonekana pia nao kufurahishwa na ubora wa kazi ambayo yeye mwenyewe ameendelea kuifanya. Official Machupa pia naona amecomment pia kwenye Instagram account ya Kelvin Yondan, ikiwa ni sehemu pia ya kutoa ishara ya kupendezwa na ubora wa kazi ambayo amekuwa anaifanya mshikaji wetu wa kuitwa Kelvin Yondan Vidic. Yes, Cotton, mi ombi langu bana kubwa ni jezi original na Yanga ambao msimu ulioisha uliivaa umechelewa. Amejibu hivyo Cotton, anasema kaka, unakumbuka tumeonana wapi? Si jamaa anasema hakumbuki though. Anasema leo mzee umeamua kuwa online kwa ajili ya kuweza kujibu comment zote za wana. Anasema jamani, nimepata muda. Nitajie viungo wako bora 7 waliostaafu na wanaocheza please, nijibu brother Yondani, nitafurahi sana please. Kelvin Yondan akaja kama akaonekana kuchekelea hivi, pengine ishara kwamba watu viungo wote kutoka kibongo waweza kawa na wakubali. Bongo hapa center back nilizowahi kuzikubali: Saidi Mwamba, Boniface Pawassa, Kelvin Yondan, Nadir Haroub Cannavaro, Patrick Engineer Cotton, baba mwenye nyumba. Wewe ni hatari sana mzee, unatisha sana, ubora wako ni kiwango cha lami kabisa. Yes, huyu anasema kwa nini unaitwa Cotton? Hilo ni jina tu jamaa anajibu. Sawa. Okay. Wadau wengi sana ambao wanauliza hapa iko hivyo. Kaka, soka la bongo kitu gani ambacho hukipendi? Kevin Yondan anasema maamuzi ambayo sio sawa ndo ambayo hayapendi kutoka katika soka la bongo, kwa mujibu wa kile ambacho amekijibu kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram ya kwake yeye mara baada ya kuweza kutoa nafasi ya kuulizwa maswali kwenda kwa mashabiki ambao wanamfuatilia kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Nakubali sana kaka mkubwa, endelea kukaza. Mshikaji anakubali pia sehemu ya comment hizo. Yes, anasema Kwasi, kwa maana asante Kwasi, hata kusahau milele. Ulaya wewe ni timu gani? Kelvin Yondan alionekana kufurahisha sana na Glory David ambaye alikuja kuuliza hiyo Kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Kevin Yondan ni kuhusiana na issue ya Asante Kwasi. Kama unakumbuka ile movement ya Kevin kumtemea mate Asante Kwasi. Sasa Kevin anaonekana kama kukumbuka na kucheka sana hiyo. Nakumbuka mara ya kwanza unakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusajili klabu ya Ashanti United. Nilikuja kuwapokea pale Ubungo Terminal Stand ukiwa na akina Dais Magige, long time Cotton. Jamaa akaja akajibu, oya, ilikuwa zamani sana, na mjibu Sangarai kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Huyo ni Kevin Yondan ambaye ametumia muda wake mkubwa sana kuweza kujibu baadhi ya comment kutokea kwa mashabiki ambao wameendelea kumfuatilia kwa namna moja ama nyingine. Shauri benchi la ufundi walete mshambuliaji kazi kazi, ni kiungo matata kabisa. Kuhusu beki wewe Dante, sina shaka ni maoni tu, beki wangu mahiri, kisiki cha mpingo kabisa kutokea kwenye kikosi cha Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Though hiyo ni movement nyingine kubwa sana ambayo inaonekana. Kwanza mimi napenda kukupongeza kwa mchango wako mkubwa sana tena mkubwa ambao hauongeleki kwenye timu yetu ya taifa, na kuomba jaribu kushauri mwalimu ajaribu kusimamia Papi Kabamba Shishi kumrejesha. Swali langu kuuliza kama kweli Aubrey no, haya bana, inaona kama huyu jamaa amepepesuka hivi. Mzee wa kazi, nakubali sana ubora wa kazi ambao unaifanya. Though hizo ni baadhi za comment ambazo nimepata nafasi ya kuweza kuzipekechua na kuzitafuta kwa kiwango cha lami na kuja kuzishare pia kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Wewe unapenda kitu gani zaidi kutoka kwa Kevin Yondan na nini ambacho kinakufurahisha, nini ambacho kinakukera? Hebu niambie. Mshikaji ameconfirm kuhusiana na masuala ya kutojihusisha na masuala ya uvutaji wa bangi na kitu ambacho hakipendi zaidi, na amegoma kutaja timu ambazo anashabikia barani Ulaya, na mshambulizi ambaye anaonekana kumsumbua sana ni Emmanuel Arnold Okwi, na washambulizi katika level ya kimataifa ambao wanaonekana kumsumbua sana ni Gervinho kutokea kule katika nchi ya Ivory Coast. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.